Chache Askofu Mahalia huwa anapata furaha kwa kuona waumini wanachangamkia mambo ambayo yanaongeza neema na utukufu wa Mungu katika jimbo lake. Kwanza kabisa namshukuru mkurugenzi wa chama cha kitume katika jimbo la Mbeya ambaye pamoja na walei na marafiki wa Radio Maria Mbeya kuwa waaminifu kwa kufuata mpango walioletewa na mkurugenzi wa Radio Maria Tanzania kwa kusambaza habari hii na kuhamasisha watu waweze kutambua kwamba Mama Maria atapita kuwasalimia, atapita kuwabariki na kuachia neema mbalimbali. Kwa hivi, kwa sisi wachache tulio hapa, tuwapongeze hawa wenzetu wa Mbeya walioandaa, waliopokea mpango huu na kuufuata kwa ukamilifu. Na washukuru sana marafiki wa Radio Maria kwa kufika kutoka sehemu mbalimbali na kushirikiana nasi katika kuona maajabu anayotendea Mwenyezi Mungu. Wamekuwa kama watalii, kama alivyokuwa Mungu katika nafsi tatu waliomwendea Ibrahimu na kutuambia kwamba tukitaka tunaweza kuokoka, ingawa labda tumewacheka, wakituuliza mmecheka, tunasema hapana, lakini ni ukweli kwamba kufika kwao wametupatia matumaini ya kupata wokovu kwa njia ya Mama Maria aliye mama wa Kristo na mama yetu. Kwa hivyo tulio wachache tuwapigie makofi. Nashukuru kwa kamati ya uongozi wa Radio Maria kubuni kutuletea mama wa neema katika jimbo letu, na mlipotuambia kwamba anafika Mama Maria, nilimkumbuka Askofu James Sangu kwamba huenda tulipolala huko leo akaweza kaamka akatikisa tikisa kidogo, kwani yeye alikuwa mpenzi wa Mama Maria.
Kwa safari. Nina hakika umekuta mapungufu mengi, lakini kwa mapungufu hayo ndiyo yanayosababisha wewe uitwe mama wa wenye huzuni, mama wa wenye mahangaiko, mama wa wale ambao wenye kukata tamaa. Hivi safari yako ingawa ilikuwa ya taabu, wamekuchukua kwenye sanduku kama maiti, lakini tunapata baraka nyingi na popote pale ulipokwenda watu wamefaidika, na hasa kutambua huruma ya Kristo inayotendeka kwa njia yako wewe, na wao wawe mfano wa kukuiga wewe kupeleka neema ya upendo kwa watu wengine wanaohitaji. Kwa hivyo mama, tunakushukuru kwa kazi uliyoifanya. Tunajua umepita katika familia nyingine ambazo kwa zenyewe haziwezi zikajisikia kwamba zina furaha, kwani kuna migogoro katika familia. Naamini hukwenda peke yako, umetembea pamoja na bwana wako Yusufu na mwanako Yesu, na hivi kuangalisha watu wa familia umoja wa familia, na hivi kwa kuona wewe wawezi kutambua kwamba furaha kubwa ya familia ni pale wanapokaa baba, mama na watoto pamoja, wakishiriki magumu na furaha kwa pamoja. Mama, tunakushukuru kwa kutuletea mawazo hayo kwa wale tuliowapitia, nao watapeleka kwa wenzao katika nafasi zinazofaa. Asante sana mama. Tunajua kwamba umepita katika familia zenye wagonjwa na wenye huzuni, lakini kwa sura yako ya upole, kwa macho yako ya kuvutia, umewafanya wajisikie wanapona na wanatafutwa na huruma yake Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Mama, kuna mengi ambayo umeyafanya na utaendelea kuyafanya. Mimi ninachokuomba ni kimoja tu, umechoka, lakini basi sikiliza hata sisi wenzako tunahangaika wanako hapa. Umkumbuke namna ya pekee Askofu James Sangu huko mliko, kama hajafika kuongea nanyi, basi mfanye wala wasogee sogee, hawezi kuongea nanyi. Tunakushukuru na kuomba uwapokee waumini wa jimbo letu, na hasa wale ambao wamekuwa na ibada ya pekee kwako, wakina Legio Maria, utume wa Fatima, wakina Moyo wa Yesu na kadhalika. Tunakuomba uendelee kutusaidia ili sisi tunaotembea katika bonde hili tuwe na matumaini, tusikate tamaa, tukiwaombea mapadre wetu ambao wewe mwenyewe unajua namna wanavyohangaika, na mara nyingine wanaposahau Kikomo chao cha ukamilifu. Wewe ni mama, wewe pamoja na Yesu Kristo uwaponye kama alivyoponywa mkwe wa Petro, ili waweze kuamka na kuanza kushughulika na mambo na tunu za utakatifu, na furaha waipate katika magumu kama mwanao alivyopata magumu, lakini alifurahi kwa kuwa alikuwa akiwaletea ukombozi wenzake. Mama Maria, unakumbuka kwamba una watu wanaojiita jina lako Maria, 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 Maria. Leo hapa ni wachache, kwa jumla wanakuwa wengi. Uwasaidie jina hili lisiwe kama ni aibu kwao, liwe ni mfululizo wa mgandamizo wa kimawazo, fikra, ili siku zote watambue tunu za utawa na waweze kweli kuwa ni sababu ya furaha kwa wengine, kama vile Isaka alivyokuwa wa kuleta furaha kwa Abrahamu na mkewe. Mama, usichoke maombi yangu, wakumbuke wote na kuwapatia nguvu wanaokuwa katika vyama vya kitume, kwani hawa wanasaidia kuimarisha ufalme wa mwanao aliyoupata kwa kumwaga damu yake, na hivi wanakuwa ni wapenzi wako, wanakuwa ni waandalizi na waendelezi wa kazi ya mwanao ambayo wewe ulifurahia alipokuwa anaifanya kazi huyo mwanao. Wajaliwe nguvu ya kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanayotambuliwa katika Kanisa Katoliki. Waweze kutamka kwamba furaha yao na shibe yao ni kutekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu hapa duniani, kama wenzetu wa mahujaji wa leo toka asubuhi hawajala chakula, lakini wako hapa wana macho wanatazama na wanaimba kuonyesha kwamba mama, chakula cha mwanadamu ni ile furaha ya kutekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Uwajalie namna ya pekee wote hawa waweze kutambua na wafurahi katika nafasi kama hiyo. Uwajalie wale wakosefu, wale ambao wamekata tamaa, wafikie Kristo kwa njia mbalimbali, kwa njia ya sala, kitubio na Ekaristi Takatifu. Mama, Yesu umechoka na hawa mahujaji wamechoka. Kwa hivyo mahujaji, samahani, nimeongea muda mrefu na nyinyi wenzangu mmechoka sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wote.
Mkumbuke